Choka. Mwanamke wa aina gani? Unatoka kwako unaenda kuolewa kwingine. Hii dunia imevaa sketi kwa kweli.
Mzee Mogaka, mbona unajiongelesha wewe mwenyewe?
We mjukuu wangu, njoo njoo kwanza, njoo njoo.
Mzee Mogaka, mbona unajiongelesha wewe mwenyewe?
Hebu kwanza, hebu nikunie hapa, nikunie hapa.
Hapa.
Au au au.
Hapo.
Hapo hapo, sogea sogea hapo.
Umepoa? Hapo. Umepoa?
Kaa kwanza hapa, kaa kwanza hapa. Nako ulikuja maliza hapa. Unajua mjukuu wangu, haya maisha ni magumu sana, yamenichosha. Yaani unakaa mwenyewe, yaani hata wa kutuma maji anakosekana.
Pole sana babu, ila ukiona ubaya jua wema umetangulia.
Umeongea nini hapo?
Nasema hivi babu, daktari huwa hatoi siri zote za wagonjwa wake, ila wagonjwa wake humsema kwa madhaifu yake.
Weka toto. Na hii hekima yote unaipata wapi? Na vile wewe ni kadogo hivi.
Hakuna aliyenifunza hekima, ila Mungu hutoa hekima kwa wale wanaohitaji.
Nakupenda sana. Unajua ningekuwa na pesa ningekununulia soda. Ningekununulia soda. Basi tu ya. Ningekununulia soda.
Usijisumbue kwa ajili ya leo, kesho pia ni siku.
Asante. Asante. Asante mjukuu wangu.
Asante babu, lakini niko na swali moja kwako.
Katoto wewe nawe. Uishiwi maneno. Swali gani hilo?
Chikichi ni tunda zuri, ila hamna mnofu ndani yake.
Eh?
Chikichi ni tunda zuri, ila hamna mnofu ndani yake.
Unajua matunda mazuri kwa nje, ndani hakuna utamu. Hakuna utamu.
Haya basi, ulimkataa kwa sababu ya sura yake mbaya, ila wazuri wamekosekana. Ndio maana Waswahili walisema msiba wa kujitakia hauna kilio. Pole sana babu, nimeenda. Kwa heri.
Umsalimie na bibi yako eh?
Shida yako ni gani sasa?
Vipi mrembo? Mi naitwa Kababa, mjukuu wa mzee Joto.
Mzee Joto alitoa wapi mjukuu? Na vile nasikia hajaioa.
Hilo lisikuumize roho.
Leo dada ameangukia.
Vyako vya makusudi, si bure umerogwa.
Tuende nikununulie soda, mandazi na viazi.
Soda baridi kama juisi ya chungwa, maandazi na viazi, ushamba umekuzidi, si bure umerogwa.
Usimalize mizizi, tuende nikakununulie.
Wa. Wewe mwenyewe juisi ni historia kwako, soda unaiona dukani, pesa unatoa wapi?
Tuende nikakupikie mandazi na chai ya tangawizi.
Mimi sio shabiki wa chakula, hata unipigie magoti.
Anita, Anita, nitakuimbia ule wimbo.
Maji mingi napendeza. Dada, kwani unaenda wapi?
Ho, umenistua.
Dada, umeangukia bahati, hongera nayo nakupa.
Ah, dada unasema nini?
Nasema hivi, umeangukia bahati na hongera nakupa.
Hey, mapenzi na upinzani ni kama nchi mahame.
Eti mapenzi ni kama inzi mahame kwa kababa. Makubwa.
Shida yako ni gani sasa?
Mimi sina shida, endelea mbele, ijapokuwa ueleweki.
Yangu kwangu, kwako ni vigumu kuelewa, ila kwa wengine yanaeleweka.
Lakini dada, mbona nimeshinda kukuelewa?
Ingekuwa yule wa kiongozi ungeelewa haraka.
Unaongea nini sasa hiyo? Hujui unaniumiza roho.
Akija asije kwangu, faua.
Nenda na hicho Kiswahili chako mingi.
Ah, wacha aende. Hata akinisema kwa mama hakuna shida.
Mpenzi wangu, nakupenda sana, ila sauti yako ni kama kelele za wanasarakasi hodari.
Mpenzi wangu wa kando, pia mi nakupenda, ila miguu yako ni mikubwa Zaidi ya tingatinga.
Mpango wa kando iti miguu kubwa zaidi ya tingatinga. Hiyo nayo ni kali mzee. Jaribu kwingine.
Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Tujenge serikali. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Wengi walisema Kenya itakuwa matata. Watu wote.
Weka babu mjukuu wa mzee Joko asiyejua alikozaliwa, mbona unanishtua?
Ah, kumbe ilikuwa ni wewe. Sema Sugar Mami, unayependwa na wote kijijini.
Wewe usiwahi jaribu kuniita hiyo jina tena.
Bibi, kuna nini tena?
Ni huyu kijana asiyejua alikozaliwa, macho kubwa kama kichwa cha Farao.
Kwenda huko. Nilisikia kwako jana usiku mende zilifanya maandamano ya amani.